Al Ahly hasa alipokuwa anaenda kushambulia kiasi cha kwamba mwamuzi alitafsiri kama ni faulo vile nafikiri, au ama ule mpira ilikuwa ni goalkeeper aliuwahi, kama nakumbuka vizuri, aliuwahi. Wewe unalizungumziaje lile tukio?
Ulikuwa ni mpira 50-50.
50-50.
Yes. Alafu Shobeir ule mpira akauclear.
Ndio.
Goalkeeper, sio?
Goalkeeper ya aliuclear.
Yeah. Yeah.
Sio tuta.
Si mimi sikuona kama ni tuta. Yeah, sikuona kama ni tuta.
Man of the match kwa mechi hii ni nani kwako?
Nikisema nimchague man of the match, takuwa nani? Ni tough. Tough kumpata man of the match.
Sawa, huyo huyo ni tough lakini
Yes, labda Ibra nimeona akacheza vizuri sana.
Baka.
Yes.
Okay.
Yeah. Ibrahim Bacca.
Sawa.
Ah.
Nafasi ya Yanga ipoje?
Nafasi ya Yanga bado iko nzuri kwa sababu baada ya mechi ya leo amefikisha alama 5. Si ndio?
Ndio.
Amefikisha alama 5, lakini AS FAR anacheza baadaye nyumbani na JS Kabylie. Sasa kama wana 2-2.
Na hawa wote wana alama 2.
Sasa maombi ya Yanga watoke sare hawa watu.
Watoke sare.
Hiyo mechi ni saa 4. Sio? Alafu unajua mechi ijayo Yanga anaenda Morocco.
Ndio.
Anamfuata AS FAR. AS FAR anacheza mechi mbili nyumbani.
Kwa maana ya leo na inayokuja.
Ya leo na mechi ya Yanga. Yes.
Manake kama kwa mfano anapata matokeo mechi zote mbili, manake anaondoka huyo.
Shaondoka huyo kaka. Yaani akishinda leo na kimfunga Yanga, kaondoka.
Akishinda leo anakuwa na 5. Si ana 8 mzee?
Yes.
Sasa 8 kwani Yanga hawezi kuzifikia?
Eh?
8 Yanga hawezi kuzifikia.
Anaweza kusifikia Yanga.
Sasa anaendaje huyo? Bado kundi linakuwa bado liko wazi.
Anaweza kusifikia. Anaweza kufika.
Kundi bado linakuwa.
Sababu 8 alafu
Sababu Yanga akitoka kule anakuja kumaliza nyumbani.
anamaliza nyumbani na JS.
Ndo tunaassume
Anamaliza nyumbani na JS Kabylie.
Kabili.
Sio?
Ndo tunaassume kapata 3.
Unasema atapata 3.
Kapata tunaassume 8 ndio.
Si ndio? Akipata 3 maana atafikisha 8. Sawa.
Na yule ana 8.
Anabakisha mechi moja yeye.
8
Nesa na mechi moja na inabaki.
ambaye anamaliza na Ali.
AS FAR. Yaani AS FAR akishinda hizo mechi mbili anakuwa na 8 afu na mechi moja nyingine na inabaki.
Ndio. Mkononi. Sawa, nimekuelewa vizuri.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa vizuri hapo.
Ambayo mechi hiyo yeye akipata sare tu
Anaenda.
anaenda.
Maana yake anakuwa na 9. Kwa sababu huku Yanga hata akipata alama yoyote hawezi kuvuka pale.
Akishinda hawezi kufika 9.
9. Kwa hiyo hesabu zilikuwa zinatakiwa zianzie leo.
Kushinda mechi ya leo.
Maana yake hesabu zingeendelea vizuri.
Lakini as long as bado kuna mechi mbili. Sasa ni wao Yanga wenyewe kwenda kuzitetea.
Kwa maana ya ugenini sasa waipigie hesabu.
Yes. Yes. Waende wakaombe hata sare.
Sare anaongeza 1 pale.
Mechi ile na AS FAR anaongeza 1 inakuwa 6.
Alafu aje hapa ashinde.
Akija hapa anampiga JS 9 zinatosha. Alama 9 zinatosha.
Okay. Inawezekana eh?
Yes, possibly inawezekana. Why not? Hii ni football kaka. Inawezekana. Inawezekana.
Sawa, tusubiri tuone namna ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini so far namna ambavyo Yanga wamecheza, kiwango chao unaiona wapi?
Kwa leo Yanga walivyocheza sikuona hawakucheza kama, yani niseme kwa namna walivyocheza hawakustahili kupata zaidi ya hiki ambacho wamekipata.
Yanga alivyocheza kwa leo hawakustahili kupata
Sikuelewa. Kupata zaidi ya hiki ambacho wamekipata. Yani hiki walichokipata ni stahili ya namna ambavyo walicheza leo.
kwa maana wamecheza flat au wamechezaje? Yani sasa unatafsiri kwenye kawaida,
Wamecheza kawaida. Yes, wamecheza kawaida.
sio kutafuta alama 3.
Yani hivyo walivyocheza, hiki walichokipata ni stahili kabisa.
Walikuwa wana uwezo wa kucheza zaidi ya hapa.
Sasa sometimes pia na levels, sio? Inawezekana kiwango hiki labda wakicheza na JS, sio? Inawezekana kikawa kiwango kikubwa.
Okay.
Lakini wamecheza na bingwa muda wote kwa maana ya Ahly, sio? Yeah.
Sawa, asante sana popote. Simba wao watakuwa dimbani wakicheza nyumbani. Mechi yao ni muhimu sana kwa Simba kutafuta alama 3 na wao katika kuhakikisha kwamba wanafufua matumaini ya kuonyesha kwamba wanaweza kutoka makundi Kwenda kucheza robo fainali. Mechi inachezwa hapa nyumbani majira ya saa 1. Wilson Huruma.
Yes.
Tutegemee matumaini gani kwenye mechi ya kesho kutoka kwa Simba?
Simba tumesema kwake kesho mpira hauna matokeo matatu.
Ni moja tu.
Matokeo ni moja tu kwa Simba.
Kivyovyote itakavyokuwa.
Anapaswa kushinda. Kama kweli wana nia ya kwenda robo finali. Kesho atakiwa kushinda.
Tutarejea hapo msikilizaji. Asante, endelea kubaki nasi.